Yes. Ehe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, Mheshimiwa John Mongella.
Sisi tunasema hii imekuwa ni baraka kwetu wizarani, na tunaahidi kwamba kupitia fedha hizo ambazo zilikuja kwa minajili ya kutatua tatizo la COVID-19, lakini pia imejenga lengo kubwa la wizara yetu ambalo ni kuboresha miundombinu ya kujifunzia na kufundishia. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda nikushukuru wewe binafsi kwa ajili ya miongozo yako unaotoa katika wizara. Mafanikio mengi tunayoyafanya katika wizara na kazi tunazotekeleza ni matokeo ya miongozo yako mahiri Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na maelekezo yako. Wizara yetu imekuwa bega bega na viongozi wengine kushirikiana kuhakikisha kwamba malengo ya serikali yetu kupitia wizara yetu yanatimizwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunashukuru sana kwa uongozi wako na miongozo yako, na ndio maana tunasema elimu ya Tanzania inaboreshwa kwa sababu nyinyi mpo. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa sababu umetenga muda wako muhimu kuja katika chuo chetu na kuweza kutuwekea jiwe la msingi. Tunashukuru kwa kazi uliyotufanyia siku ya leo, na sehemu iliyobaki tunakuhakikishia Mheshimiwa Waziri Mkuu tutakwenda kuikamilisha kabla ya tarehe 30 mwezi wa 6 ili lengo la kutumia majengo haya liweze kutimilika. Sio jengo hili tu Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakaribisha pia utakapokuwa na nafasi kuweza kufika na kutembelea majengo yetu mengine mbalimbali ambayo tumeyatekeleza kupitia fedha hizi za kupambana na COVID-19. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, bado tutakuwa na mialiko mingi kwako kwa ajili ya kuja kushuhudia matokeo makubwa ya serikali yetu kupitia kazi hizi za zilizofanyika kupitia fedha zilizotolewa kupambana na COVID-19. Naomba nishukuru tena kwa kuja katika taasisi yetu na ninakuombea kazi njema na ninaamini tutakutana tu katika matukio mengine. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, na karibu tena Wizara ya Elimu, kama sio Arusha Technical, lakini katika taasisi zetu nyingine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante sana.
Mwenye upendo mkubwa na Watanzania alielekeza serikali yake, na wewe ndiye waziri mkuu wetu ambaye umesimamia vizuri maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Alielekeza kwamba fedha hizi lazima tuziweke kwenye mambo ambayo tutatumia sisi kizazi cha leo na vizazi vijavyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, umetusimamia serikali inayoongozwa na Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, hata pacha wetu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, unaona wametumia mabilioni kujenga kwenye magorofa yanayopendeza, ambao vijana hawa ambao wako mbele yako pamoja na watoto watakaowazaa na wajukuu watakuja hapa Arusha Tech waweze kutumia miundombinu hii mizuri. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais wetu kwa maono haya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Mrisho Gambo, mtetezi wa wanaarusha mjini, ni mbunge ambaye kwa kweli halali usingizi, anahangaika na changamoto za wananchi wake. Sasa hivi bunge linaendelea, lakini amesema nitashiriki kwenye ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye jimbo langu la Arusha mjini. Mheshimiwa Mrisho Gambo, mimi ninajifunza sana kwako. Unapokuwa kwenye swala la kutetea wananchi wako, lazima watetee kwa nguvu na maarifa yote. Jambo hilo nalifanya vizuri, tunakupongeza sana. Nachoweza kuhakikishia sisi ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea kuungana na pacha wetu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kuhakikisha tunakusaidia katika kutatua changamoto za wananchi wako hapa Arusha mjini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimalizie. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kama alivyosema naibu katibu mkuu na ofisi ya Rais TAMISEMI ni mapacha, tunashirikiana kwa karibu. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyofahamu na kwa maelekezo yako umeelekeza wizara hizi mbili tushirikiane kwa karibu sana, kwa sababu sisi ofisi ya Rais TAMISEMI tunaanza na watoto kwenye shule za awali, shule za msingi, sekondari. Baada ya hapo wanaotupokea ni kaka zetu katika kuratibu masuala mazima ya vyuo vikuu, lakini pia sera yote Ya elimu nchini wanaisimamia wao, sisi ni watekelezaji. Kwa hiyo ninafurahi kwamba changamoto zinazokabiliana na ukosefu wa ajira nchini na mawazo mazuri ambayo wadau na serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tunaanza kuweka nguvu kwenye kuwa na mitaala na kuvipa vyuo kama Arusha Tech nguvu ya kuweza kuweka miundombinu mizuri ili wanachuo wanapomaliza hapa wawe na ujuzi ambao wanaweza kwenda kujiajiri moja kwa moja. Kwa kazi hii ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu umetuwekea jiwe la msingi na miundombinu hii mizuri, ninaamini vijana wetu wanachuo hapa wataweza kusoma vizuri, lakini watapata applied knowledge ambayo wakitoka hapa watakuwa tayari kwa ajili ya soko la ajira. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii na kwa heshima na taadhima naomba nikukaribishe ili uweze kuongea nasi. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ni kweli kwamba waheshimiwa wabunge walishauri serikali kwamba tumejikita sana kwenye degree, lakini tumesahau kwenye eneo hili la kati ambalo ndio lina wataalamu wanaoingia field. Unapozungumzia mjenzi, huyu mjenzi wa ngazi ya certificate ndio anayeshika tofali na kijiko na kulijenga. Huyu wa degree kazi yake nyosha hapo, weka hapo, hapo vitanga pia. Ndio kazi ya mtu wa degree. Kwa hiyo ni bora tuimarishe pia na huku chini ili tupate watu ambao wanaingia kwenye vitendo vya moja kwa moja. Nisikia wazo, ushauri wetu kama serikali tunaendelea kulifanyia kazi. Kwa hiyo wasomi wetu mlioko hapa, wale ambao mmeingia na bado hamjanufaika na hili, tutakapokamilisha, kama utabaki bado chuoni ukikukuta, na wewe pia utanufaika. Nilipokuwa naweka jiwe la msingi, nilianza kupitishwa kwenye mchoro, na nilipoenda kule nyuma nimepitishwa kwenye mchoro. Maelezo ya mchoro inaonekana inaweza kuchukua idadi kubwa ya wanaohudumiwa kwenye jengo hili, na haya ndio malengo yetu, na tunaamini bado tuna maeneo mengi ya kujenga majengo kama haya, na kwa kuwa chuo hiki tunataka kipanuke, kitoe huduma kwa ngazi ya juu zaidi, tunataka pia tuanze kutumia matokeo ya chuo hiki. Nimedokeza kwamba chuo hiki kila nilipopita kukagua miradi, kila nikiuliza mkandarasi mshauri, naambiwa ni Arusha Tech. Haya ndio matarajio tunataka kuyaona. Kumbe basi hii timu yote hii na nyinyi mtakuwa wakandarasi washauri kwenye maeneo yenu. Ukishamaliza chuo hapo, manake tayari na wewe unakuwa umeshaanza kuwa injinia na kuweza kufanya kazi nyingine. Kwa hiyo Wizara ya Elimu, niagize sasa Wizara ya Elimu kuendelea kuangalia vyuo hivi. Najua kiko hiki, kingine kiko Mbeya, kingine kiko Dar es Salaam, ambacho pia kitakuwa kinaendelea kutoa elimu kwa vijana wetu wa Tanzania ili waweze kufanya yale ambayo tunakusudia yaweze kujitokeza kwenye kazi mbalimbali zinazofanywa. Niwashukuru sana wahadhiri wote ambao mko hapa na waendelea kuelimisha Watanzania kuwa chuo tunakutana kwenye vikao mbalimbali, na kwa kupenda chuo hiki na kujenga makao makuu ya nchi na kuongeza majengo ya ofisi mbalimbali za wizara. Arusha Tech pia tumewapa majengo ya kusimamia ujenzi wake. Haya ni matokeo ya kazi nzuri ambayo mnaifanya. Kwa mkuu wa chuo hongera sana, makamu mkuu wa chuo hongera sana, na wahadhiri wote hongera sana. Endeleeni kuchapa kazi, taifa hili linawategemea. Ndugu wanajumuiya mlioko hapa, kama ambavyo nimesema kwamba nilikuja maalum kwa hili, maelezo ya msingi yameshatolewa na naibu katibu mkuu, fedha inayotolewa kwa ajili ya kuboresha sekta ya elimu na mchango wa serikali kwenye upanuzi wa chuo hiki na kuhakikishia kwamba bado chuo hiki kitaendelea kupata fedha nyingi zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma hapa zinatolewa katika mazingira rahisi. Lakini pia tunapanua hili kuongeza idadi ya vijana wanaotaka kusajiliwa hapa. Haya ni malengo ya kupanua vyuo vyetu hivi ambavyo tunavitegemea, na hasa vya elimu ya juu hiki kikiwemo. Sasa Mheshimiwa Mbunge ameeleza kwamba rais wetu anatoa fedha nyingi kwa ajili ya kuhudumia Watanzania, lakini Wako watu wachache ambao hawafanyi yale yanayotakiwa. Nirudie tena kwa wale watumishi wa umma, na kama nilivyosema, nakwenda kuzungumza na watumishi wa umma hapa kuwaambia nini wafanye na kuwakumbusha wajibu wao, lakini pia kuweka katazo na wale wote wanaotamani hizi fedha ambazo zinatumika kwa ajili ya miundombinu hii. Tunachotaka sisi ni kuona Mtanzania anahudumiwa, na kama kuna jambo limetengwa kwa ajili yake, fedha imetengwa kwa ajili ya kuboresha miundombinu, yote itumike. Hakika jengo hili la viwango, naamini fedha iliyotengwa hapa imeingia yote, na nimeona jengo la kule nyuma kwa viwango vyake, fedha iliyotengwa yote imeingia hapo. Naamini pia na hilo bweni nalo itakuwa na viwango hivi hivi, na fedha iliyotengwa itakamilika, na nimeahidiwa kwamba majengo haya kufikia mwishoni mwa mwezi wa 6 yatakuwa yamekamilika. Mheshimiwa Bashungwa anasema limepakwa rangi ya njano. Sasa mimi hainihusu. Mie hainihusu. Hiyo ni yeye. Na hii rangi hii si pake pake sana hii. Hapana, ibaki tu, haina shida. Kwa sababu Chama cha Mapinduzi hiyo ndio rangi yetu. Kwa hiyo nitaka kueleza kwamba viwango vinavyoendelea kutumika hapa, basi na miradi ambayo mnaisimamia, viwango hivi viendelee kuendelea. Kwa nakiri kwamba nieleze nimeridhika na ujenzi na namna vinavyoendelea. Baada ya kukamilika hiyo tutakayokuja kufungua hapa majengo na hadhi ya kuja pia makamu wa rais na rais wetu. Kwa atakaporudi safari nitampa mrejesho kwamba nimefika Arusha Tech, nimeweka jiwe la msingi ili majengo yale kwa hadhi yake yanafaa pia Mheshimiwa Rais unapokwenda Arusha afike Arusha Tech. Kwa hiyo wana Arusha Tech tukiwa tunaomba sana kwa Mwenyezi Mungu amjalie rais wetu kuja hapa, na kwa ushawishi ambao nitauweka, nataka niwahakikishie na kuweka ushawishi wa kweli ili mama yetu aje hapa kuja kuzindua majengo haya, basi hiyo itakuwa inawapa faraja na nyie pia kukutwa na Mheshimiwa Rais, na naamini maandalizi yatakuwa mazuri zaidi siku hiyo kuliko haya ya leo. Baada ya kusema haya, mimi niwatakie masomo mema kwa vijana wetu. Niwaambie tu taifa hili linawategemea. Nyie ndio viongozi wa taifa hili. Wengine huku tuna